Wachezaji si wanaitwa kule.
Mia kwenye mia pana njia nakwambia.
Kwanza kisalema kachelewa.
Wote wadogo wadogo.
Tofauti na wenzetu huko wanakoendelea mbele. Umeelewa? Hapo kisachi watu hapa wanaotoka, anayetoka labda town hapa ni mmoja au wawili. Lakini wote wenyewe wakazi kwa hii Mbezi yote mpaka huko Kwembe. Kwa hiyo kitu kikubwa tucheze mpira, kama mwenzako usimchezee alafu ukamuumiza. Ukimvunja mwenzako hapa ndio umemharibia maisha. Kingine mchezaji bora hapa ana zawadi. Na ndio utaratibu wetu unaoenda. Games zinapigwa nje na ndani. Unacheza leo Jumatano, nadhani ratiba yako kila mtu anayo. Umepigwa leo unajiuliza game inayofuata. Refa huyo hapo huyo mjeja. Kuna watu wachezaji mnamjua. Yaani huyo atacheka na yeye ukileta masiara na kupoa umeme unakuja kukaa nje. Alafu anachezesha, mimi mwenyewe kuna vitu vingi na kwa naviangalia. Umeelewa? Kwa hiyo hapa akija off time tunakuwa tunavidiscuss. Kitu kikubwa hataki kujenga urafiki wala kupendelea timu yoyote. Otherwise mimi nimemaliza. Pasi zikipigika hata tunakuja kuangalia mpira watu wanaenjoy.
Dakika moja kidogo hapo.
Kwanza hapa panakuwa kuna shida, kuna watu wanakaa hapa.
Oa. Ojake. Oya wajomba, ile eneo la uwanja tunapisha hivyo hapo na kabisa. Hapo takiwa uwanjani. Waskoba.
Ndio alivyosema Kaniki pale. Mama eh.
Hata mwenyewe mna. Afu mtoto Hussein leo ajaje?
Ah, refari. Hebu rudisha ule ule.
Ah, umempiga. Wewe unafanya
Umempiga refari.
Yaani hao.
Sawa Dumbia.
Mama Du, Mama Du.
Mama Dumbia. Mama Dumbia.
Mama Dumbia. Kidogo tu anapigwa chini. Mpira jana ule. Mdogo. Leo atapata.
Bora mteja wangu yule anakulaga sana ndugu zake kule. Kwani maji mengine kwamba sisi tumesema hatuna hela.
Sitaki kunywa. Sasa hivi maji mtu anaoga.
Kwa wawili hawezi kumaliza mengi sana. Hayapo mengi.
Ah, chini unywe maji.
Wewe ukipiga basi mwanangu, sio sasa tunakwenda kombeni katikati na basi. Ukipiga basi sisi tunataka pesa mimi nataka kupiga basi. Wewe nimegundua kumbe ndo zinapo. Kuna mpira mwingine unatakiwa upige pungu.
Sawa kameramani.
Mpira tusitegemee sana. Uchawi mwingi.
Sasa yeye unajua yule anakalia chini sana. Vizuri, lakini kwa sababu gani? Kama alifa sasa hivi. Unampoza pale, wewe unampozaga pale hajafika. Sasa Masudi alikuwa naye anasogea.